Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu wetu asiyeshindwa. Kweli Yehova Rafa, El Shaddai. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ndio rafiki yetu, wewe ndio msaada pekee.
Kweli Bwana. Amina.
Tunaomba utusaidie.
Kweli Bwana.
Mipango yote ya giza iliyotengwa mahali hapa tunaiharibu.
Amina.
Tunatamani masaa yote kuongozwa na wewe.
Kweli Bwana Yesu.
Vunja kazi zote za giza, tunapunguza uwepo wa kipepo na silaha za kuzimu tunaziharibu.
Amina Bwana. Amina Bwana Yesu.
Tunakualika mahali hapo Bwana wetu, tutawale na utuongoze.
Amina Bwana.
Tupe ibada yenye kukupa heshima na utukufu tunapojisalimisha kwako, shujaa wetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Kweli Bwana. Amen.
Tutaenda kusoma katika Luka 2 mstari wa 25. Luka 2 mstari wa 25. Luka 2 mstari wa 25. Tasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Luka 2 mstari wa 25. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Amen.
Hapa kabla Roho Mtakatifu hajamwagwa siku ya Pentekoste, lakini kuna mtu mmoja amenyooka kwenye njia, Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Amina.
Hata leo Roho Mtakatifu hamwachi mtu rafiki.
Kweli.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Anasema basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Bwana aongeze baraka zake usome neno lake. Tunaweza tukaketi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi tutaenda kusikiliza ujumbe. Ujumbe unaitwa expectation,
Tarajio.
tarajio. Kila mtu katika kila jambo ana tarajio.
Amina.
Mkulima anapolima mazao ana tarajio, anatarajia kuvuna mazao mengi yatakayompa faida. Pengine amepanga hata jambo la kufanya kwamba nalima nipate fedha, nipate kitu fulani.
Amen.
Hayo ni matarajio.
Amen.
Mfugaji naye ana matarajio, pengine amepanga wakikua apate maziwa au auze, kama ni kuku au jamii ya ndege apate mayai afu auze apate fedha afanye kitu fulani.
Kweli.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na matarajio. Mwanafunzi anapoenda shule anakuwa na matarajio kwamba anatarajia afaulu mitihani, afikie ndoto fulani ambazo ameziweka ndani ya moyo wake. Na hata mfanyakazi anapofanya kazi anakuwa na matarajio kwamba siku fulani nitafanikiwa, nitafanya moja na mbili. Mfanya biashara naye pia ana matarajio kwamba nitafanya biashara, nitapata fedha fulani, nitapata faida, itanifanya nifanye kitu fulani.
Kweli.
Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na matarajio, na hata daktari wa kweli Anakuwa na matarajio. Anapomhudumia mgonjwa, lengo lake apone. Anajiita anaokoa uhai, kama walivyokuwa madaktari wa Mayo Brothers. Najua nasema walikuwa madaktari waaminifu sana, lengo lao lilikuwa ni kuokoa uhai na kusaidia maumbile, wakiamini Mungu ndio mponyaji. Kwa hiyo wanakuwa na matarajio.
Amina. Kweli.
Kwa kila mmoja katika kila anachokifanya anakuwa na matarajio. Sasa wewe wakati wamekuambia habari hii, ulikuwa katika kanisa fulani, ulipata imani hii ukiwa uko katika kanisa fulani. Kwa hiyo ukatoka kwenye kanisa lililopo ukapiga hatua kuja kwenye kanisa hili ukiwa na tarajio.
Amina. Kweli Bwana.
Haukuja tu kienyeji, ulikuwa na tarajio. Sasa lile tarajio lazima ulidumishe mpaka ulipate.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakati Danieli anamwomba Mungu, alikuwa anatarajia Mungu ampe majibu ya kuwarudisha wana wa Israeli kutoka utumwani, na hakika walitoka.
Kweli. Amina.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakati wanamsimamia Mungu walikuwa na tarajio atawatetea, na hakika aliwatetea.
Kweli Bwana.
Japo walisema asipotutetea tutaendelea kumtarajia.
Amina. Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tarajio liko kwa kila mwanadamu. Sasa usije kanisani kwa kufuata mkumbo, njoo na tarajio.
Kweli Bwana.
Kuna mtu mwingine anaweza akatoka mbele hadi aombewe akiwa ana tarajio,
Kabisa.
ana imani ya kiakili, na imani ya kiakili haiwezi kuzaa muujiza.
Kabisa Bwana.
Ila kuna mtu anasema akinigusa tu napona,
Amina.
kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, alikuwa na tarajio, nikigusa vazi la Yesu natoka mzima.
Kweli. Amina.
Hakikumzuia chochote kwenye tarajio lake. Umati wa watu na msonge, anapenya kwa moja, anapenya kwa pili, anapenya kwa tatu, anapenya kwa nne, akapenya mpaka Yesu huyo akasema, sasa ndio napona.
Amina Bwana.
Ametoa mkono, hakuna tena kuvuja damu, kila kitu kimekata sasa hivi. Lakini Yesu naye akaona nguvu zimemtoka. Kwa nini? Mwenye tarajio lazima apokee.
Kweli Bwana. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo lile tarajio likampa muujiza.
Kweli Bwana.
Sasa anasema tutaenda nao ujumbe kwa kirefu sana.
Amina.
Then later on in my church when I was converted a few years ago,
Ndipo baadaye katika kanisa langu nilipokuwa nimegeuzwa miaka michache, nilipokuwa nimeokoka miaka michache iliyofuata,
nilipokuwa nimeokoka, I seen the gospel as the power of God.
niliona Injili kama nguvu za Mungu,
Kwa hiyo injili ni nguvu za Mungu, lakini ichukue vizuri.
Kweli Bwana.
And I was a fanatic unto them.
na nilikuwa ni mshupavu miongoni mwao.
Shupavu. And then later, when I found there was a group who believed in me and accepted me as their brother,
Na ndipo baadaye nilipoona kwamba kuna watu ambao wananiamini na kunichukua kama ndugu yao.
my thankful, certainly thankful that God has blessed me with you. Namshukuru Mungu kwamba ameniweka miongoni mwenu.
Amina.
And now I thank each one of you.
Na sasa ninamshukuru kila mmoja wenu.
A few moments ago when you were singing,
Dakika chache zilizopita wakati mlikuwa mnaimba,
for you I'm praying. Nawaombea.
amina,
That's what I want you to do.
hilo ndilo nalotaka mfanye.
It's prayer that I depend on.
Ni maombi ndiyo ninayotegemea.
Kwa hiyo Mkristo katika kila hatua ya maisha yake, tumaini lake, tegemeo lake ni maombi. Unapoomba unaona vitu ambavyo ukivitarajia vikifunguka, unaona mambo yakiinuka, yalikuwa na kuvizia kuangushe. Kwa hiyo silaha ya kujitambua kwa imara ni maombi. Utakapoomba vitaibuka ambavyo hukuvitarajia. Utaanza kuona upinzani wa mambo, na hata ukiomba kuna watu wanaanza kukununia, unagundua niko na maadui.
Ni kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
And that's the secret of all my mysteries of God. Of all the mysteries of God.
Na hiyo ndiyo siri ya siri zote za Mungu.
Kwa siri ya kupokea siri zote za Mungu ni kupitia maombi.
Kweli Bwana.
Mahali pa maombi Mungu ndio huwa anashuka.
Amin.
Mahali pa maombi, yale maombi inaitwa sincere prayer, maombi ya kumaanisha huwa yanamshusha Mungu.
Amina Bwana. Kweli.
Sio maombi ya kuropoka ya kumaanisha.
Ni kweli.
Mkristo anatakiwa akae mahali pa utulivu na Bwana.
Amina.
Lazima uwe kibinafsi katika uwepo na Yesu.
Amina.
Usiyasikie, kayafanyie kazi.
Amina. Kweli Bwana.
That's the key that opens the door to everything of God is prayer.
Huo ndio ufunguo unaofungua kila mlango, ni maombi.
Maombi ndio ufunguo unaofungua mlango wa kila ahadi za Mungu.
Amen.
Kila alichokusudia Mungu kinapatikana kwenye maombi.
Kweli Bwana.
Ni ngumu kushinda kama kuna maombi.
Ni kweli.
Nimeona wachungaji wakubwa waliokuwa na upako ukimiminika wameangushwa na maadui kwa sababu ya kutokuomba. Wewe kanisa, unapomwona mtu fanya na huduma, ombea hiyo huduma. Mnapoona wahudumu wa kanisa, waombeeni. Hata sisi mtuombee sana, ili Yesu aweze kutushikilia. Kwa nini? Wahudumu sahihi wapo kwenye vita masaa yote ya siku zote. Adui anachotaka awatoe kwenye njia. Kwa hiyo lazima mtu fulani aombe kwa kudhikika na aombe bila kukoma, ili Mungu aendelee kuvishikilia vyombo vyake. Maana tumeona wengi waliokusudiwa na Mungu, unaiona kabisa hii ni huduma ya Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa maombi inafifia, mwisho inaanguka na kupotea. Kwa nini? Watu hawaombi. Na katika maombi hata karama na vipawa vingine vitainuka kanisani kwa sababu ya maombi.
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Kwa sababu ukisoma katika Matendo 13, twende tukasome. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Katika Matendo 13 anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo kupitia maombi waliisikia sauti ya Roho, ili uweze kusikia sauti ya Mungu ikisema. Mungu anasema ukiwa magotini, tafuta kuwa na uwepo wa Mungu.
Kweli Bwana.
Ukiona kuna kitu kimekata maisha yako ya maombi, jua shetani amekupata.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Usianze kurudi nyuma. Unapoanza kurudi nyuma, jua unapelekwa kuzimu, unaenda katika njia ya maangamizi, na shetani anapenda hivyo.
Kweli Bwana. Kweli Bwana.
Na ndio maana imefika mahali hata sisi waamini wengi hatuzioni nguvu za Mungu kanisani kwa sababu ya kukosa maombi.
Kabisa Bwana. Amen.
Hao waliomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema, and Philip was not apostle,
Na Filipo hakuwa mtume,
and he went down to Samaria
na alikwenda huko chini Samaria
and cast out devils
na kutoa pepo
and healed the lunatics,
na kuwaponya wasu.
watu wenye madhaifu, and had joy and shouting and screaming.
Amina. Na alikuwa na furaha na kupiga kelele
Alikuwa na shangwe na kupiga kelele na kumsifu na kusifu, and screaming and going on to the city down there.
na kusifu na kwenda katika mji chini kule.
And he wasn't an apostle.
Na hakuwa mtume,
He was a deacon.
alikuwa ni shemasi.
Kwa nini? Anaomba. Huyu ni shemasi anayedumu kwenye maombi, ishara na miujiza vinafanyika. Kwa hiyo ukiangalia ofisi.
Ya Mungu mpango wake ilikuwa shemasi akitangulia, Mungu ameonekana. Leo hii shida, tuna mashemasi wengi katika makanisa mengi, ni mashemasi jina. Shemasi anatakiwa mbebe Kristo.
Amina.
Akifika mahali anatoa ripoti, tulienda Mungu akaonekana.
Amina na
Hiyo ndio Injili. Wakristo wote wanatakiwa wawe moto, kila mmoja ana Yesu.
kweli Bwana. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
He wasn't even a preacher,
Hakuwa hata mhubiri,
ila ameamini kilichohubiriwa, amempokea aliyehubiriwa, anatembea naye aliyehubiriwa.
Amina.
Lazima Mungu aonekane.
Amina. Kweli.
Ukimtafuta Bwana anaonekana. Imeandikwa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, ombeni mtapewa. Ukiomba Yesu anaonekana. Si lazima iwe kanisa zima, iwe kwako.
Kweli. Amina. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
And he had signs following his ministry
na alikuwa na ishara zikifuata huduma yake
to demonstrate the power of God.
kudhihirisha nguvu za Mungu.
To demonstrate the power of God is preaching the gospel.
Kudhihirisha nguvu za Mungu ni kuhubiri Injili.
Kwa hiyo kuhubiri Injili katika Agano Jipya, imani ya ujumbe wa Malaki, maana yake ni kudhihirisha nguvu za Mungu.
Amina.
Imefika mahali waamini wanasema eti makanisa ya ujumbe hayataki kuombea wagonjwa, makanisa ya ujumbe hayataki ishara maajabu. Hiyo ni Pentekoste, hawajui walichokiamini.
Ni kweli. Amina. Hiyo ni kweli kabisa.
Ishara, maajabu, miujiza, nguvu za Mungu zinatakiwa zitembee katika kanisa la Mungu aliyo hai, ambalo ndio sisi.
Kweli Bwana. Hiyo ni kweli Bwana.
Then when Jesus said,
Ndipo Yesu wakati alipokuwa akisema,
"Go into all the world and preach the gospel to every creature,"
nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
then he meant,
ndipo
alimaanisha go into all the world,
alimaanisha kwenda ulimwenguni kote,
nendeni ulimwenguni kote, go into all the world
nendeni ulimwenguni mote
and demonstrate the power of God to every creature.
na mdhihirishe nguvu za Mungu kwa kila kiumbe.
Hivyo katika kanisa la Mungu aliyo hai, kila Mkristo anatakiwa mdhihirishe Kristo. Maana yake Kristo yuko ndani ya wote, awe ni dada awe ni ndugu, anaombea wagonjwa wanapona, ishara, miujiza vinafanyika. Hao watu wanakaa magotini, hao watu wanasoma neno, hao watu wanasikiliza jumbe, hao watu wanamdhihirisha Kristo, kwa sababu ni watu waliojaa masaa yote, siku zote, wanangoja kunyakuliwa.
Kweli Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukiona kitu kingine chochote ni cha uongo.
Kweli.
Kuhubiri Injili ni kumdhihirisha Kristo. Ndio maana nabii alikuwa akimaliza kuhubiri anaombea wagonjwa, ishara, miujiza vinafanyika kuthibitisha alichokihubiri ni sahihi.
Kweli Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
You just can't take the word alone.
Hauwezi kuchukua tu neno peke yake.
Unasemaje? Neno waaminio wengi wamechukua tu jumbe tu. Ndugu Branham amesema, ndugu Branham amesema. Yuko wapi Mungu wa Branham?
Kabisa. Hiyo ni kweli Bwana.
So Branham amesema. Angalia Branham video zake na ishara, madhihirisho na maajabu. Sikiliza kanda na ishara, madhihirisho na maajabu. Kama wewe uko katika ujumbe ule ule, lazima utembee na ishara na madhihirisho na maajabu.
Kweli Bwana. Amina na amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Kweli Bwana.
You got to have the thing to back it up.
Unapaswa kuwa na kitu cha
Kuwa na kitu cha kuidhihirisha.
Amina.
To make them signs follow it.
Kwa kufanya hizo ishara zifuate hicho kitu.
Kwa hiyo neno la Mungu lazima liwe na kitu cha kuunga mkono. Kinachounga mkono hilo neno kuwa ni kweli ni ishara na madhihirisho. Go to preach the gospel.
Nendeni mkahubiri Injili,
Don't go educate the heathens.
sio muende mkawaelimishe
Wapagani.
wapagani.
Go preach the gospel.
Nendeni mkahubiri Injili,
Demonstrate the power of God before them.
dhihirisheni nguvu za Mungu mbele zao.
Ndio maana wengi walioamini katika kanisa hili walikuja kwa sababu walikutana na Mungu. Walikuwa na shida, Yesu akawagusa wakaja hapa. Kwa nini? Walimuona Yesu, ndio maana wakamfuata.
Kweli Bwana.
Hiki ndio kinachovuta watu. Ukiwachukua kisiasa, wanakuja kisiasa. Wakimwona Mungu watatafuta hizo nguvu za Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
But you have done the other things.
Lakini tumefanya mambo mengine.
Yaani watu badala ya kumdhihirisha Kristo na kudhihirisha nguvu za Mungu wanafanya vitu vingine. Brother, the life of Jesus Christ
Ndugu, maisha ya Yesu Kristo
must be in every individual.
yanapaswa kuwa kwa kila mtu binafsi.
Kwa kila mwamini anatakiwa awe na maisha ya Yesu Kristo ndani yake.
Amina.
That's God's covenant.
Hilo ni agano la Mungu.
Kwa hiyo agano la Mungu kwamba uhai wa Yesu uliotoka pale Kalvari uje kwa mwamini, ili mwamini aionyeshe tabia ya Yesu Kristo. Ukristo ulianzaje? Ulianza kule Antiokia, watu walipoona watu wanadhihirisha sana matendo ya Yesu Kristo, wakasema hawa ni Wakristo kwa sababu wanatenda kama Kristo. Kwa nini? Uhai wa Kristo ulirudi ndani yao.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndicho kinachotakiwa leo katika kanisa la Mungu aliye hai.
Amina.
Shetani asikuibie chochote.
Amina.
Rudi kwenye hii original. Kila Mkristo lazima adhihirishe uhai wa Yesu Kristo.
Amina.
And as sure as you are born of the Spirit of God,
Na kwa uhakika tu maadamu umezaliwa kwa Roho wa Mungu,
the Holy Spirit in you,
Roho Mtakatifu ndani yako,
God is under solemn statement. Hallelujah.
Amen.
Mungu ana
Mungu ana agano lake aliyejiapia that he will raise you up in the last days.
Amina, kwamba atakufufua katika siku za mwisho,
He will heal the sickness.
ataponya ugonjwa.
Ataponya magonjwa. Lazima katika makanisa ujumbe wa wagonjwa waombewe.
Amina.
Anasema, I believe that the power lays within the individual that's being prayed for.
Ninaamini kwamba nguvu ziko kwa kila mtu binafsi ambaye ameombewa.
Kila aliyeombewa, ukiombewa nguvu za Mungu zinakaaga, zinaning'inia kwako. Ukiamini zinaingia ndani, zinafanya miujiza. Usipoziamini zinarudi. Watu wengi sana kutokuamini kwenu kumefanya miujiza yenu iondoke. Ngeshapata. Nataka nikuambie mchana wa leo, Yesu Kristo hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe. Haiwezi kutokea Yesu akashindwa. Sio Yesu huyu ambaye ni Mungu aliye hai. Yesu ni Mungu. Yesu hashindwi. Ni wewe ukiamini inawezekana, usipoamini unashindwa wewe. Yesu hashindwi. Kila aliyemwendea kwa kuamini alikuwa na muujiza. Shetani asikuhubirie vinginevyo. Mwendee Yesu kwa imani. Yote yawezekana kwa akiaminie. Nimesema yote yawezekana kwa akiaminie. Marko 9:23. Inawezekana. Yaani hakuna kinachoshindikana hata kitu. Unaweza ukapindua hata dunia. Yuko mmoja anaitwa Yoshua, alisimamisha jua. Anapigana, akaona maadui hawaishi na giza linaanza kuingia, akasema hapa inawezekana tusiwaone hawa jamaa. Jua simama, mwezi simama. Katika bonde la Ayaloni jua simama, lilisimama.
Kweli Bwana.
Lilisimama jua. Mwanadamu alisimamisha jua likasimama.
Kweli.
Achana hao wanasema dunia inazunguka. Sisi tunaliona linazunguka jua. Na Biblia inasema jua ndio linazunguka. Na sisi tunasema kinachozunguka ni jua. Wewe na sayansi yako sema dunia, sisi tunasema ni jua linazunguka. Tunaliona linachomoza, tunaliona linazama. Na tunaona Yoshua alisimamisha jua.
Amina Bwana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukageuza hali za mambo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nimeumwa mara nyingi magonjwa mengi ya ajabu na yanatisha. Ziko siku ambazo nilitapika zaidi ya mara 100. Kila ninachokula natapika mpaka nyongo. Yaani mpaka hizi mbavu zinauma, siwezi kutapika tena. Halafu wakati unatapika na wakati unaharisha mpaka damu.
Maisha na mazingira, mtu yote angesema kweli unatakiwa wewe hospitali ukapate drip za maji. Nikatulia, nikapona, niko hapa nahubiri Injili. Ziko siku nimepita katika maisha nilikuwa siwezi kusoma. Mlikuwepo hapa mnaona, ilikuwa nikishika hata jumbe kusoma, nilikuwa nasomea na tafuta mwanga nasomea mbali hivi. Wangapi mlikuwepo kipindi hicho? Si mlikuwa mnaniona? Nasomea tena nasoma kwa shida. Nikakataa, ile hali imeisha, macho yangu na nguvu kama kawaida. Nimeshawahi umwa magoti, yaani mpaka naonyesha sasa siwezi kutembea tena. Yaani hata ngazi za nyumbani kwangu nikawa napanda na mimi nikasema Yesu, hapa sijafika uzee wenyewe, nitakuja kupandaje huku juu? Lakini nikakataa, leo napanda popote. Nataka nikwambie, hapa wanakaa watu waliokuwa na vivimbe vimepimwa na madaktari na vikaondoka kwa sababu ya kuamini. Huyu Yesu hashindwi. Jina la Bwana libarikiwe. Christopher, wewe ulivimba tumbo na kifua kile kinauma, si ndio? Ulienda hospitali na ulitibiwa ukupona. Baada ya hapo ukaenda wapi? Kwa waganga, si ndio? Ukatibiwa ukupona, si ndio? Ulikuwa unaumwa, ulikuwa unaingiza? Ulikuwa unaweza kula kila kitu? Na ulikuwa unaumwa kweli? Muda wa miaka mingapi? Miaka mitatu. Ulivyoombewa ilitoka ilikutoka? Ipo tena? Ulipewa dawa? Si uliombewa? Wewe unaniambia Yesu hawezi? Unaniambia Yesu hawezi? Kuna watu walikuwa na matatizo makubwa, Yesu ameyaondoa. Hii ni ishara Yesu hakuna anachokishindwa, ni wewe jiseti sawa sawa. Yaani kuna watu walioza. Jose yule pale aliumwa mpaka akawa anaona maiti jeneza kabisa hivi. Yuko ndani hajatembea siku kadhaa, tumuone vile nikaenda, huyu jamaa mbona simuoni? Nikaenda nikamkuta amelala yuko hoi. Tuliomba, alipona dakika hiyo hiyo. Sasa shetani asipande uongo. Yeye anataka shetani asiwapangie uongo. Asiwapangie uongo. Dada Joyce tulienda kumuona hospitali. Kwa ngapi tulikuwa hospitali? Steve, si ulikuwa nyinyi mlikaa kwenye buti ya gari ya Guta, kuna Yesu ulikuwa. Wewe tulipiga magoti kwa pamoja. Hali yako ulimwonaje pale hospitali? Hali ilikuwa mbaya over. Anakunywa uji kwa shida sana. Ana vidonda kuanzia hapa mpaka tumboni. Dada Skweli. Alikuwa na vidonda vikubwa vya sukari. Dada Skweli. Marangu, tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe dada, si ndio? Tulienda pale watu kama sita. Steve ulikuwa hapo. Watu kama sita tulienda tukakizunguka kitanda tukaomba. Ana kidonda, ana vidonda mpaka mtoto wake anasema hali tena. Yaani madaktari wamemwekea wamebai time ili afe. Leo huyu hapa hana kidonda na tatizo lolote. Unaniambia Yesu hawezi? Unaniambia Yesu hawezi? Jina la Bwana libarikiwe. Wewe Patrick, mke wako alipotoka hospitali alikuwa amechoma sindano, alikuwa anageuka kichwa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Dada, ulikuwa unaweza kugeuza kichwa? Alikuwa hawezi hata kugeuza kichwa. Nilienda nilimwekea mkono, dakika hiyo hiyo aligeuza. Dada, uongo? Hivi mnasemaje Yesu hawezi? Mnasemaje Yesu hawezi? Yaani si kwamba tunachotoa shuhuda za watu wamepona, hawaponagi story. Wanapona magonjwa yale ambayo hospitali yameshindikana. Yesu anayaweza. Haleluya! Yesu na ashukuriwe. Yaani naweza nikazungumza kuliko kawaida. Hapa kuna watu hapa, sio mmoja, waliopona ukimwi hapa ni wengi. Mimi sitaki kutaja watu historia zao za nyuma. Hapa wapo waliopona kansa, wapo hapa. Mimi ndo najua huwa nawaombeaga kapime, anakuja bado tunaomba kapime, anasema imeisha. Kwa nini? Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi tunajua Haya magonjwa uliyoona ni pepo. Ndugu yangu yule akaenda alienda hospitali mpaka akazoeana na daktari nani yule? Dr. Mario Mwanzani, akifika tafikiri ndugu. Unakuja tena nini tena rudi? Nini tena anataja ni hivi? Yaani alishazoeana na daktari. Hivi muda gani hujaenda? Miaka zaidi ya 8 ngapi ameshasahau. Ilikuwa wao ukimkuta Glory machozi yanamtoka full time. Anasema balaa gani hii nimeingia? Sasa nashangaa ni kwenye balaa gani hii? Mtoto wanapumua kwa shida kina Gideon hao. Hata ukimwambia Gideon alikuwa tatizo anaweza asikumbuke. Sababu ilikuwa nikiwa mdogo. Lakini alipigwa maombi ilitoka nyama puani bonge kubwa mpaka leo watoto hawasumbui tena. Unaniambia Yesu hayupo? Yesu yupo. Nataka muamini. Yaani shetani anachoua ni imani. Ndio maana Yesu anasema atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani. Leo hii jua Yesu yupo. Ombea wagonjwa, wewe omba, Yesu atafanya. Hajapona huyu, atapona yule. Siku zote ukiamka salama ni Bwana Yesu anakulinda. Ukiona kuna gari limekukosa, sio kama limekukosa kibahati bahati tu, wako waliozuia. Si bahati, hamna bahati. Sema asante Yesu, yeye ndo amezuia. Mimi nimeendesha na Marandu, nimeendesha na Alan. Tunafika mahali unasema hapa ni ajali. Yesu asimame hapo, tunaokota scraper. Unashangaa umepita vipi? Yaani kuna mazingira ndio sio ufundi, sio chuo, sio ujanja, sio uzoefu. Au uongo mena. Unasema sasa hapa ni Yesu mwenyewe. Yesu yupo katika kila hatua maisha yetu. Tumtegemee yeye, tumwite yeye, kazini mtegemee, nyumbani mtegemee. Bwana anatupenda na atatuonekania. Haleluya! Makofi kwa Yesu Kristo hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wa Lambert alijiviriga kitovu tumboni sio mara moja, mara tatu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mara ya tatu akasema hakuna kitu kinaitwa maombi. Huyu hatoki hapa bila operation. Lakini yule mtoto leo anaishi ni mzima bila operation. Nataka niwaambie mtoto wa Patrick, kama Patrick alikuwa shahidi, mtoto wa Patrick aliacha kupumua. Akiwa nyumbani amezima kabisa, hali ni mbaya. Uongo kweli? Jose akaja akaomba. Dada, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Huyu dada hapa alikuwa hata katoto kazuri kangepotea bila Yesu. Lakini Yesu amefanya hai mpaka leo. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Tunapozungumza habari za Yesu msaada, yaani tumekuja katika imani hii kumtegemea Bwana Yesu. Chochote kisikukatishe tamaa. Hilo ndilo tarajio. Baba yetu mwema, umekuwa msaada sana. Tukiangalia maisha yetu sisi ambao tunadharaulika na jamii, hatujulikani hata popote, lakini ushukuriwe kwamba tunajulikana mbinguni. Mungu unatuma msaada toka mbinguni, unatugusa katika udhaifu wetu. Pengine bila wewe leo tusingekuwepo. Bwana Mungu wangu mfalme, niliona mama yangu akimfanya kiwete, Yesu ulisimama, mama anatembea, amesahau mateso hayo tena. Bwana amepigwa kifafa mara nyingi, Yesu ulisimama, mkono wako unamtetea mpaka leo. Tuseme nini Bwana Yesu? Wewe ni Alfa na Omega, haujawahi kushindwa. Bwana, tunakuinua mchana wa leo Baba, pamoja na mioyo inayoweka shukrani ndani mahali fulani, na kushukuru nikisema asante kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya msaada wote ambao Bwana Yesu kwa huruma na neema unatusaidia. Jambo tunaloshukuru zaidi kwamba Bwana hautatuacha, utaendelea kutusaidia mpaka ukamilifu wa dahari. Asante sana Bwana Yesu. Sisi hatuna shuhuda za biashara wala shuhuda za kufeki, sisi tunakuona kihalisia wenyewe. Tunasema asante Bwana, ushukuriwe. Mungu wetu mwema, tunakurudishia sifa na utukufu, tunajiweka mikononi mwako. Endelea kujiinua Bwana, endelea kuwatetea Bwana, na weka watoto wako mikononi mwako. Leo ni siku ya kwanza ya juma, watangulia wiki nzima, ondoa vikwazo Bwana, ramani za shetani alizochorea ndugu na dada, tunaharibu mipango ya giza yote, tunaharibu mipango ya shetani yote juu ya watoto wa Mungu aliyopanga watu kwa ajali, Tunanena baraka, tunanena neema izidio ikaonekanie wote, kila mmoja akabarikiwe aingiapo na atokapo, akaone ulinzi wako Bwana. Tunakualika rasmi katika maisha yetu, tembea na kila mmoja wetu Bwana. Tunajisalimisha kwako usiyeshindwa, mpaka tutakapokutana tena. Tunajiweka chini ya ulinzi wa malaika zako, watuongoze katika njia zote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.